Ngoma mpya hiyo, Sijalewa.
Nikiweka bando la 5,000 nahakikisha mpaka bando linakata. Hii tunakuja kuwasanua kwamba pombe tumeacha. Hatulewi. Mubaki kule kule kuna kau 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 huko sawa. Kwenye pombe tumeshaacha. Kwa ule mtungi anagonga siku moja moja tu au kwa mwezi mara moja na fresh mind nini fresh anagonga vitu vyake anatulia. Au sio? Lakini sasa Harmonize yule mwenye mkuta leo huku leo huku leo huku. Harmonize sasa hivi tajiri. Ana hela. Ana kila kitu. Harmonize sasa hivi wewe ushakutana naye club. Harmonize sio club sasa hivi, sio bar, sio kamari.
Labda hii ngoma itafika wapi? Sijalewa.
Ipi?
Sijalewa.
Kufika wapi? Wewe Harmonize akitoa vitu vyake vinafika gapi? Hauna jizima data na wewe kama yule Bongo Nyoso. Unaanza kunichimba hapa. Wewe unajua Harmonize ngoma zake akitoka zinafika gapi? Zinafanya vizuri na mashabiki kitano zicheza kwa sababu hamna chomeka wala chomoa wala inama wala vua. Ngoma mzuri tu. Na itafika mbali zaidi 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 ya mbali kama Single Again. Nyie mjui mpo hapa hapa. Angalia Harmonize, angalia Harmonize. Mnaacha kufuatilia vitu vya maana mkawafungua mashabiki mtaani. Mashabiki wengine hawakujua Ulaya. Hawajui Kenya, Uganda. Nyinyi mko hapa hapa. Marioo kafanyaje? Harmonize kafanyaje? Wewe kafanyaje? Kafanyaje? Wafungueni mafansi. Kuna vitu muhimu masikio kwa mafansi watakuwa wavijue. Muziki wa Harmonize umefika wapi? Nyumbani kwa Jordan. Wewe unajua?
Harmonize alizungumza jana kwamba anapitia mambo mengi kweli kweli ambayo yanaweza
Sio anapitia. Sasa hivi apitii, kashapitia mishale, masemango, manyanyaso, kutukanwa, mafigisu figisu, kutaka kugongwa barabarani, yaani vitu vya ajabu ajabu tu ameshamfanyia Harmonize. Mpaka amesimama kama hapa tunamzungumzia sasa hivi. Mwenyezi Mungu mlinde sana tajiri aendelee kuwepo dunia yake yote. Nakwambia hivyo. Amlinde sana mtoto wa watu.
Harmonize alindwe.
Alindwe sana na Allah. Sio na akina Mudi. Akina Mudi wale wanamlinda wa kwenye kini macho. Allah mlinde kwa matukio yanayomtokea kuanzia usiku mpaka mchana. Kuna mataila wengine na usiku na mchana, yuna usiku na mchana, au sio bwana? Vita ni kweli, vita ni vya usiku na mchana. Hadi kwenye nyimbo yake ya kwanza wapo. Sasa ameshakwambia, oya mafansi wangu wa Konde Gang, niombeeni dua. Hii vita nilochagua hii sio poa. Usiku na mchana watu wananitafuta kwenye wapo. Mafansi watafute wapo. Wakisikiza wapo watajua hii ngoma itakutoka maanisha nini. Maana yake ni kwamba anawakataa hataki, ndio maana alipiga wapo. Aliwakataa uchafuni. Wapo kwenye majungu, wewe PTV una kimaiki chako, mwisho wa siku, mwisho wa mwezi unapata hela, lakini bado kwenye online wenzako huko anakubania huko. Kuna wengine umeshaweka failo mpaka sasa hivi na wao wanajiona kama wao ndo, au sio bana? Kwa hiyo ndio maisha. Lakini mwisho wa siku achana nao. Wewe ukishabana snitch pita hivi, ndio maana Harmonize hataki ma snitch. Ndio maana nimwambia Team Konde, Bongo Nyoso miausho, achana naye. Kama mlimfollow, mumfollow moja kwa moja, mumfollow.
Wewe masnitch wote piga chini.
Piga chini wote, na wa kwanza yule kule mpuuzi mmoja. Piga chini wote. Hamna kumtafuta, hamna kwenda kwenye page yake. Huwezi kuandika vitu vya ovyo. Mnasoma sijui waandishi wa mchongo wakipewa buku, buku mbili, buku tatu, wanakaa kwenye media wanaanza kuiongelea kitu. Sawa bana. Sasa yule mwamba kilichomfanya yeye muda wote yuko pale anaangalia show ya Sauti Sol, anaangalia show zote, kilichomfanya atoke aende pembeni achukue simu, amulike upande fulani, akaja kupata balance kwenye michezo yake. Nini maana yake? Sipo muda mwingi pale na wewe ulikuwa naye pale.
Eh?
Wewe ulikuwa naye pale ndani. Mbona wewe kufanya huo mchezo? Mziki una kazi, sio umesoma, wewe sio umezaliwa na 2003 na 2000 unakuja kuingilia media. Huwezi kuelewa media kama umezaliwa na 2000. Kama umezaliwa na 2000 na 2001, 99, huwezi kujua mziki wa Bongo Flava.
Waliozaliwa miaka hiyo.
Waliozaliwa 99 na 2000 na 2001 na 2002, huwezi kufuatilia mziki wa Bongo Flava, huwezi kufuatilia mziki wa Kenya, huwezi kufuatilia mziki wa Uganda, huwezi kufuatilia mziki hata wa Rwanda hata siku hii moja. Kwa sababu gani? Nyinyi mnaoja kina Mr Nice, akina Dudu Baya. Biashara imeishia hapa. Akina Diamond, akina Alikiba, akina Harmonize. Mziki mchambuzi hutakiwi kumchambua Harmonize, mziki hutakiwi kumchambua Diamond, mziki hutakiwi kumchambua Alikiba. Chambua mziki wa waasisi na akina nani? Kama waasisi walioanzisha mziki, basi acha na hao wafeli. Kama waasisi walikuwa wana brand kitu kikubwa na akili kubwa, nao wangefaulu.
Waasisi.
Waasisi. Umeelewa sijui? Sasa unakuja unaanza kwenye media unasema mapungufu ya show ya Harmonize.
Mapungufu ya show.
Yati mapungufu ya show ya Harmonize. Hivi Harmonize na jambo lake kuna pungufu? Harmonize anajaza watu Ulaya. Na mfinyo kufikiri ni huyu ambaye anakuambia yeye sijui nachambua sijui show ya Harmonize imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi. Ukimsikiliza anavyoongea, anavyozungumza, IQ yake, madini yake, anaonekana kabisa huyu ni mtu wa upande fulani. You know what I'm saying, my friend? Hapa juzi kati kuna page moja, dada mmoja hivi ni maarufu sana, ni msichana mmoja hivi ambaye yuko ameenda shule, ana IQ zake kasoma, anakuambia tunawafundisha nini kizazi cha baadaye? Mko stejini mnashikana shikana sehemu tofauti, wai piga show. Stejini mnashikana ni mbona ongei mapungufu ya wale jamaa zake wanavyovifanya kule?
Show zinabuma, waongei, cameraman sometimes watu hamna, wanatupeleka sehemu zenye watu tumekaa kimya. Tiketi ziliisha, unaniambiaje watu walikuwa hamna? Haya, okay. Sold out maana yake nini? Tiketi zimeisha. Si ndio? Sasa unapokuja kuchukua picha ukapiga sehemu hivi maana yake nini? Watu wamechoka, wamekaa toka saa 1. Ina maana mtu akae mpaka saa 12.
Wewe unakubaliana kwamba watu waliondoka?
Ah, no, sio watu waliondoka. Sawa bana. Okay, nimekuambia hivi, wewe ukikaa kwenye kiti kuanzia saa 1 mpaka saa 11 asubuhi, si ndio? Uende mkojo, uende nje, uende kuongea na simu, una ndugu, una marafiki wewe. Wewe umekuwa jini umekaa tu vile kama namba 1. Si ndio? No, hata club ukija unakuta sasa hivi watu wamevibe, lakini kuna muda kila mmoja anamchukua demu wake anaenda nje kula upepo. Umesoma? Wanakula upepo dakika 10 15 wanaingia, maisha yanaendelea. Umeelewa sijui? Lakini yeye kwanza kilichomfanya mpaka achukue ile clip na aje kubalance story, tunaangalia matatizo ya show ya Harmonize. Harmonize ana show. Show ya Harmonize angesema show ya Sauti Sol kwa sababu wao ndio wahusika wa ile show, wamekuja kutangaza vile vile ya ile show. Harmonize amewasaidia tu kabeba, na ndio maana amesema hatoweza kufanya tena huo upumbavu, kwa sababu wabongo kumbe wapo kwa sababu ya kumfit nani? Kumfit ndogo.
Kwa hiyo Harmonize angekuwa wa kwanza kupanda jukwani pale, halafu akaondoka na kundi lake la Konde Gang.
Waandishi wote wangeondoka, sio kundi lake tu, mashabiki wote walioja pale ni wa Konde Gang. Kwani nani?
Eh?
Sauti Sol na shabiki pale, mashabiki pale wamejaa, tiketi zimeisha kwa sababu ya Harmonize. Unashindwa kuelewa?
We.
Yes. Sauti Sol wao kama wao angewa promote nani hapa mjini? Wewe ungeenda wewe? Okay, mfano mdogo tu, wewe PTV ungeenda kwa Sauti Sol ungetoka nani? Nikuuliza wewe. Mkelala tu ungejua hamna upepo kule. Content hamna. Au sio? Lakini watu wamejaa, waandishi wamejaa, hadi Bongo Nyoso mwenyewe ameenda kwa sababu ya Harmonize. Hajaenda kwa sababu ya Sauti Sol. Na hajaalikwa na wale Kesto. Sio nani, sio vile vile. Hajaalikwa yeye. Yeye ameenda kama mchambuzi tu au kama mwandishi kama wewe tu. Bana, hapa kuna upepo kidogo, hebu tukaangalie inakuwaje. Si ndio bana? Hajaalikwa Bongo Nyoso, hajaalikwa Bongo Zilo. Umesoma sio? Kaenda kimpango wake, kafanya fana mambo yake fresh, anaacha kuaminisha watu kilichofanyika, anawapotosha watu kilichofanyika. Si ndio? Huo sio uchambuzi.
Kwani kuzungumzia mapungufu ni kosa?
Nimekuambia hivi tena, yani iko hivi, na sisi Konde Gang tuko kitu kimoja. Sawa? Sisi hatupendi usaliti. Yaani hapa Konde Gang unajua unanielewaga hapa ninavyoongea hapa. Sawa? Yule kazi anayo. Kama yeye ameingia kwenye media achambue vitu, chambua muziki, balance story. You know what I'm saying, my friend? Au sio bana? Kama ingekuwa Harmonize show ya kwake, tiketi hazijaisha, ndani mashabiki hamna kama anko alichokifanya Rwanda na Uganda na pamoja na Canada, sawa. Umeelewa sijui, lakini show ya watu na watu wamejaa, tiketi zimeisha, unaniambiaje watu hamna, tiketi zimeisha? Wewe si mbabaifu. Angalia mapungufu ya show ya Harmonize. Waache uchambuzi uchwala. Mimi namuonya. Sawa bana, afanye kazi kwa waledi. Tofauti na hapo atapepea. Kuna media nyingi zilishapepea hapa. Umeelewa sijui? Hataki kuzungumza hapa. Kuna media mpaka sasa hivi hazina tuzo, unajua za kitambo long time ago, lakini zimekuja media karibuni tu hapa. Zimechukua vijana wenye waledi hao wanapepea. Tuambie ameshindwa kujaza watu Marekani kwa tutakuelewa. Sio pale kwenye kikumbi tu, wala sio uwanja, yani kiukumbi tu. Kwa sababu kuna waandishi wengine wanakuja kwenye show, wakishatoka hapo wanakuja kuongea vitu vya ajabu ajabu. Kila mwandishi anayeingia avae begi lake hapa. Laki ndio unaingia hapo ukitaka habari za ndani. Mafans wa Konde Gang tunajua sasa hivi mziki wa Bongo Flava Afrika Mashariki na Kati, giant wa mziki ni Harmonize. Sawa. Harmonize hamna ukumbi atakayeshindwa kujaza kuanzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda mpaka TZ. Umeelewa sijui? Harmonize amesema kuna waandishi wa mchongo, kuna waandishi wa mchongo online wanaandika habari zake tofauti tofauti. Sasa Harmonize hajawasanua. Sawa bana? Mimi nimeshawasanua. Wachambuzi nyinyi wa mchongo, acheni tamaa za kuwaongelea watu vibaya. Sawa, ukienda kwenye tamasha la msanii, kaandike kama kilichotokea kwa sababu pale watu wengi wameona. Kwa hiyo wewe unavyoanza kuandika story yako wakati mamia maelfu ya watu walikuwa pale wanakuona wewe taila ujue. Sawa? Zusha tu story bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, watu watakuelewa. Lakini tamasha tiketi zimeisha. Mamia kwa maelfu ya watu wamejaa, wewe unakuja kuwadanganya watu.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?